Hiyo mtoto wangu tulikuwa na fanyilia kazi pamoja na yeye, akasaidia kulima, hata mahindi ilikuwa kupanda mahindi, maharagwe na kuvuna majani na aina ya kahawa ni anavuna kahawa anapeleka kwa kithii, na mtoto tu anakuwa anasaidia sana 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 sana. Hata kuwa anafanya kazi ya nini ya kuchunga ng'ombe hapa, niwe mwenyewe alikuwa anasaidia. Tu mama yake alikuwa anakufa zamani, tuliwashwa na yeye tu, tulikaa na yeye hapa nyumbani. Mama yake alikufa, tukawashwa na yeye kuwa anasaidia kufanya hiyo kazi yote ya kulima. Hata siku hii alienda Kianjokoma, alienda kuvuna, kujenga nini nyaki ya kuletea ng'ombe hapa. Ni kazi tu anasaidia siku nyingi sana toka kuma mama yake alikuwa anakufa, siwezi enda mahali mrefu, tulikuwa tunasaidiana hapa nyumbani, hata mimi siwezi kutoka hapa nyumbani. Mimi nilikuwa napenda hiyo kijana yangu sana, manake kwa kazi yake ni mzuri na hakuna fitina na mtu, hata siwezi kuwa na fitina hata mtu. Kuwa nasema serikali ingekuwa nasaidia, kuangalia hakika tuone atasaidia mimi kwa hiyo kijana, nitakuwa na furahi sana sana sana. Kuwa na furahi sana. Hakuna mtu mwingine anaona mambo kama hiyo hiyo niona, hata mtu mwingine siwezi pata tabu kama hiyo nilikuwa napata. Mtoto wa tatu kwa kijana yangu, na watoto yangu wote ni watoto 17. Wote watoto ni 17. Siku hiyo alienda Kianjokoma, alitoka hapa masaa 8 hivi, alienda Kianjokoma. Kifika Kianjokoma, tuliwasha hapa tu nyumbani. Kufika Kianjokoma, nilisikia kutoka kwa tarehe 60, tarehe 6. Tarehe 6 ndio anatoka hapa kaenda Kianjokoma. Kianda Kianjokoma nilisikia kutoka saa 9. Nilipigiwa simu, kaambia hiyo mtoto wangu Kimathi alipigwa risasi. Hiyo mimi siwezi ondoka hapa nyumbani. Nilikuwa hapa, nilikuwa ni mgonjwa, saa hiyo ilikuwa ni mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nililala tu nyumbani. Nilikuwa mgonjwa. Saa hiyo nilikuwa nasikia namna hiyo. Watoto wengine wanatoka hapa wakaenda kuangalia Kianjokoma, kumwangalia, kuangalia. Wakakuta alipigwa risasi na akakufa. Wakapigia simu, wakaniambia nini, siwezi kuwa hapo kuwa na nakufa. Toka saa hiyo mimi nasikia kitu kwa naingia kwa roho mbaya sana. Sikia roho yangu ilikuwa mbaya sana saa hiyo. Kanamasa tu, angalala tu, kaamka kesho asubuhi tarehe 7, saba, tarehe 7, 6, 5, tarehe 5, 7, tarehe 5.
Mzee, labda unaweza kuwa umesahau.
Ni salamu ni tarehe 5, tarehe 5, Tarehe 5.
Ilikuwa tarehe 5.
Tarehe 5, tarehe 6 ndio tulikuwa naenda Embu mamoshari. Tulimkuta huko. Mkuta huko tukaambiwa tuende mpaka Runyenjes. Ndio gari ilikuwa na msukulia ilitoka Runyenjes. Tukatoka hapo tukaenda mpaka Runyenjes. Tukaenda Runyenjes tukaambiwa tukienda huko, tukiuliza inspector huko akatuambia gari hakuna gari yake alikuwa anapeana. Turudi gari ilikuwa anamchukulia labda ilikuwa inatoka Embu. Tukarudi mpaka Manyatta, tukaambiwa tuende mpaka Manyatta, tukaenda tukakuja mpaka Manyatta. Tukiingia Manyatta tukakuta mskari mmoja hapa akatuambia tukaingia Jumatatu, tuingie Jumatatu. Ndio maana yake ilikuwa na mkutano hapa Kianjokoma. Tukatoka tu jioni, tukatoka tukakuja mpaka nyumbani. Tukakaa Jumamosi, tukakaa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tukaingia huko. Nilikuwa namtuma tafuta hiyo nini kukata nyaki huko.
Kuna shamba ingine iko hapa, kaenda kukata nyaki huko. Siwezi kuwa naenda makutano nini maandamano, naenda kukata hiyo nyaki. Alafu tena anapigiwa hapa nini? Hapa kwa geti ya nini? Kwa geti ya shule. Hapa karibu kwa primary. Ya secondary, ndio hapa secondary hapa chini hapa kabisa. Ndipo anakuwa anapigiwa. Nilikuwa pika hapo. Sasa hiyo tena ni sisi ndio alikuwa anakunja. Sasa hiyo ndege kuwa na nguza ya sisi. Kutoka hapo, sisi mkuu anatoka hapo. Na siwezi kuondoka mahali marefu. Saa hiyo mkuu hata wasikari maniambia siwezi kuwa naingia hapo. Sisi makaambia askari siwezi maingie huko. Na askari manakunja tu. Nakunja. Yule askari makua nakunja. Ti hapo tu anapigiwa hapo. Sisi malikuwa karibu sana. Aina Karemba walikuwa karibu sana. Walikuwa karibu sana. Wakipigwa. Hata yangu ifuatiliwe hapo. Ifuatiliwe hapo. Ikuwe pamoja. Ifuatiliwe hapo. Ningekuwa nafuatilia hapo ningesema asante sana hapo. Ikuwe kitu kimoja hapo. Sasa kutoka hapo siwezi kujua tu mananja kesi au bado kuwacha kesi. Ya hapa tu mimi siwezi kujua. Ningeambiwa njia hii nitafuata. Ningeambiwa nifuate njia hii ya kufuata hiyo kesi. Kwa naendelea tu na kufuata hiyo kesi. Hata kawa kama hii, unaona hii tu inapandangwa huko. Hii ni yake yote hii. Hii ni yake tu anaenda kupanda, anapandanga huko. Kwa hii kupandanga huko ni ikawa niko na bibi wawili.
Kufa. Sasa uko na wote wawili.
Wote walikuwa nakufa wote. Wao wawili. Mimi nilikuwa na miaka 75.
75.